Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye hujajiunga nasi, ni kuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe channel yetu hii pendwa ya Mnyasa Media. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya klabu ya Young Africans. Tayari Young Africans wako mbele kwa bao moja. Wako mbele kwa bao moja katika mchezo huo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Ikumbukwe mchezo ujao ni dabi, Kariakoo Derby kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Young Africans wanafanya maandalizi yao mapema kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo huu ili waende kwenye mchezo ujao wa dabi dhidi ya mtani wao Simba wakiwa tayari wana confidence ya kutosha, wakiwa na uhakika kabisa tunaweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Simba wao jana waliweza kutoa sare katika mchezo wao uliochezwa kule mkoani Singida dhidi ya Ihefu FC, lakini leo Young Africans wao tayari wako mbele kwa goli moja dhidi ya Singida Fountain Gate. Habari za kusikitisha ambazo wamezitoa Singida Fountain Gate kabla ya mchezo huu ni kwamba golikipa wao Beno Kakolanya inaonekana ameondoka. Ameondoka, wenyewe wanasema labda amekwepa mchezo huo dhidi ya kusimama langoni kwenye timu yake ya Singida Fountain Gate dhidi ya klabu ya Young Africans. Wamesikitishwa na kitendo hicho ambacho amekifanya Beno Kakolanya, lakini hatujui upande wa Beno Kakolanya akakumbwa na nini ama akakutwa na nini mpaka akaondoka kabla ya mchezo huo haujaanza. Ikumbukwe Beno Kakolanya ni golikipa mzuri, pia huwa anacheza katika timu ya taifa ya Tanzania, yani hapa nazungumzia Taifa Stars. Beno Kakolanya alikwenda Singida Fountain Gate ikiwa msimu uliopita akiwa amewatumikia Simba Sports Club. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hayo ndio yamejiri kwenye mchezo huo kati ya Singida Fountain Gate na Young Africans, lakini sasa Young Africans wao wako mbele kwa bao moja dhidi ya Singida Fountain Gate. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana wewe ambaye huja subscribe uweze kusubscribe katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Ubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.